Umezifanya vipi kipindi ambacho hakuna simu za mkononi, usafiri ni mashaka, kuwapata watu ni tabu, na mlikuwa mkifanya siasa mafichoni? Sasa hebu tuelezee vipi ulipata changamoto na yale mambo ambayo mmeyafanya na mkafanikisha.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nataka niseme kabla sijajibu kwamba mfumo huu umefanana na mbio za relay. Wale waliosoma shule wao, kuna mchezo unaitwa mbio za vijiti. Unakamata kijiti, unakiacha, anachukua mwingine, anaendeleza, mnasubiri final. Akianza mmoja vizuri na wa mwisho atamaliza vizuri. Naomba tumalize vizuri. Ndugu mtangazaji, baada ya kuona chama kimesimama, kimeshapata usajili, niliingia kama dira pale. Nilimkuta rafiki yangu mmoja anaitwa Bijirani, yeye akawa memba wa baraza kuu, anakwenda kutuchukulia, anatuletea. Nilichokifanya kikubwa,
Samahani, vijana hawezi kufahamu. Unasema amekwenda anatuchukulia anatuletea nini?
anatuletea mipango madhubuti jinsi ya kuendeleza chama kwa lengo la mamlaka kamili. Mimi nilijifunga kibogwe, ndugu mtangazaji. Nilikuwa kazi yangu kubwa, chama hakijaingiza wanawake wa kutosha na vijana. Ilikuwa kazi yangu hiyo ninaifanya, na bado ni kijana mdogo wa miaka 28 na familia ya watoto 6, na niliacha kila kitu, niliangalia namna ya kuimarisha chama. Nilikuwa natoka saa 12 naanza Kihuyu Mbuyuni mpaka Makangani kwa baskeli, huku na majukumu ya nyumbani. Lakini kwa kuwa utashi wa mamlaka kamili na jinsi ya dhiki ya haki zinazotafutwa na zinavunjwa, wananchi hawapewi uhuru wa kutafuta zile chama, nilijitoa mhanga na nikasema nitapambana. Nilifanikiwa kuwahamasisha na tukaanza kupanga uongozi katika ngazi za chama, na nilifanya kazi hiyo mpaka mwaka 1995 na nikachukua fomu ya ubunge, na mpaka leo sijarudi nyuma kukosa ubunge wala kuachika wala kupoteza watoto katika malezi na kadhalika, na bado naendelea. Hiyo ndio kazi ambayo nilifanya.
Usirejeshe, endelea nayo. Haya, tunaomba ushauri wako. Nini unawashauri wanachama wa ACT Wazalendo, vijana, wanawake na wale ambao wanataka kuingia kwenye siasa? Ushauri wako ni upi kwao?
Asante ndugu mtangazaji. Ushauri wangu kwanza, nawaomba vijana, wanawake na wazee akina kama sisi, kwanza tuondoshe woga, tusiwe woga na tuwe na ujasiri wa kupambana, sababu bado mapambano yanaendelea, yanahitaji nguvu za kina mama na vijana. Vijana mkiwa mbele, yani wakina mama vijana, na sisi wazee tupo, kwa sababu nitoe hadithi ndogo. Kulikuwa na kunguru katika nchi, wakaamua wamekuwa wengi, wakaona wazee hawana maana.
Bidawa, fupisha tafadhali kwa sababu muda.
Sasa ushauri wangu ni huu, maana ndugu mtangazaji ameniambia muda. Naomba tusiwe woga, tupambane kwa hali na mali, pamoja na mazingira magumu tulionayo ya njaa kali. Tusitoe tumboni njaa tukaipeleka kichwani. Lengo ni mamlaka kamili.
Asante sana Bidawa. Haya, Bi Fatma, tumalizie na wewe, unashauri nini vijana?
Asante mtangazaji. Hawa ni vijana na ujana ni ujana, lakini tuna malengo. Hii miaka tuliofika sisi tuna malengo ya kupata mamlaka kamili. Hayapatikani hayo ikiwa hatukuwa kitu kimoja, tukashirikiana, tukaacha tofauti zetu, tukaendeleza chama, tukenda huko tukapata starehe, tukaondoa njaa, kila mtu akawa na raha ya roho.
Vijana, wanawake, wanawake, tushikamaneni, tuwe kitu kimoja, tuendeleze gurudumu.